Hello Tanzania, hii ni Jay Media. Tupo Zanzibar katika Muungano Tour na tumebahatika kutembelea vivutio mbalimbali vya kiutalii ambapo vipo visiwani Zanzibar. Zanzibar ni mji ambao umesimamiwa sana na utalii. Lakini tour iliyofanyika leo tumeweza kutembelea baadhi ya maeneo mbalimbali kama inavyoonekana katika mji wa Zanzibar. Zanzibar inasifika kwa utalii kama nilipozungumza hapo awali, na unaona jamii nzima iliyokuwepo Zanzibar imejikita sana katika biashara za kiutalii. Tunao maduka maalum kama haya yanayovutia kwa ajili ya utalii ambao nao ni fursa kwa watu wa Zanzibar. Lakini kwa bahati nzuri nimeweza kukutana na mwenzangu ambaye na yeye ni mfanyabiashara mkongwe wa Zanzibar hii. Atajieleza jina lake ni nani na atatuambia yeye katika fursa hii ya utalii Zanzibar ananufaika nini. Dada, habari?
Salama za kwako.
Tunashukuru Mungu. Vipi shughuli za kwako na biashara zinasemaje? Kwanza jitambulishe jina lako nani na tuambie Zanzibar unaendeshaje biashara zako za kiutalii.
Kwa jina naitwa Eli Kaaya.
Elka Haya, wewe ni Mzanzibari kweli?
Hapana, mi Meru.
Kumbe sio Wazanzibari peke yao, hata watu kutoka mikoa mbalimbali kama hapa naye Meru huyu bila shaka kutoka Arusha, naye amekuja kuona fursa Zanzibar. Elka Haya, hebu tuambie fursa gani umeiona kutoka Arusha hadi kuja Zanzibar kufanya biashara hii ya vifaa vya kiutalii?
Ya, kwa kweli huku watalii ni wengi na fursa ni nyingi na ni nzuri kwa kweli, na tunafaidika sana na huu utalii.
Aha. Kwa hiyo ina maana maisha ya Arusha umeona uje weke Zanzibar kwa ajili ya utalii. Na fursa kubwa hasa ambazo faida kubwa unaipata sana kwa watalii wewe sana sana ni zipi?
Fursa nyingi ninazopata. Fursa ni nyingi, wageni wapo wanakuja wananunua vitu kwa bei nzuri. Ya, kwa bei ya juu, bei nzuri. Ukimwambia bei fulani ya bishi ananunua.
Lakini Arusha na Zanzibar yote haya ni maeneo ya kiutalii sana sana. Je, kuna tofauti gani baina ya watalii wa Arusha na watalii wa Zanzibar?
Utalii wa Zanzibar uko juu kuliko wa Arusha, na hata kwa bei za vitu huku bei iko juu kuliko Arusha.
Kwa
Sababu nilishaenda hata kule Masai Market vitu viko bei ya chini kuliko Zanzibar. Kitu kinauzwa Arusha shilingi 1000, huku ni shilingi 5,000.
maisha huko yako juu zaidi.
Yeah.
Na una bidhaa mbalimbali umeziweka hapa. Ni zipi ambazo watalii wengi wanazipendelea sana sana hapa?
Kwa kweli zote zinapendwa, zote hatuwezi kuweka bidhaa ambayo mzungu haipendi. Yote unayoiona hapa ndio bidhaa za wazungu, lakini nategemea na nchi. Kuna anayekuja Marekani anataka hiki, atakuja hivi labda anataka hiki, lakini bidhaa zote ni za wageni.
Okay, sawa. Sasa tunapoizungumzia utalii Zanzibar, tunapozungumzia utalii Zanzibar tunamaanisha kwamba watalii wengi wanakuja kutembelea huku na kupata fursa mbalimbali, na hawa ni wakazi wa Zanzibar, japokuwa yeye huyu amesema yeye ni mtu kutoka Arusha, lakini akaona aitumie fursa hii ukaa Zanzibar na kufanya biashara kama hizi za kiutalii. Lakini sisi tumekuja katika Muungano Tour, lakini Muungano Tour huu tunazungumzia kuhusiana na serikali mbili, serikali ya Zanzibar na serikali ya bara. Tunazungumzia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Mwinyi. Kuna Royal Tour ambayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambayo aliifanya na kuweza kuingiza watalii wengi nchini. Je, wewe kwa upande wako ambaye mjasiriamali mdogo mdogo, je, umeonaje fursa ile, filamu ile, je, kwa upande wako imeleta manufaa yote?
Sana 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 tena kwa Wamarekani. Mimi hapa nauza vitenge sana kwa Wamarekani, mikoba ya vitenge kwa Wamarekani. Yani Wamarekani wamekuja wengi. Kabla ya ile tour tulikuwa watu waoni Wamarekani, lakini toka mama aanzishe ile tour, Wamarekani wamemwagika kwa kweli.
Okay. Tunapozungumzia Royal Tour ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba ilikuwa ni fagio la kufagia ule uchafu ambao ulikuwepo kipindi kile cha corona. Sasa baada ya corona kuisha, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akaona sasa ni jinsi gani atafungua fursa za kiutalii ni kufanya Royal Tour. Lakini Royal Tour imeleta manufaa gani? Kama tulivyosikia mama hapa amezungumza kwamba Royal Tour imefungua fursa kubwa sana kwa wafanyabiashara wa Zanzibar. Kwa hiyo niseme mama ameupiga mwingi na endelea kupiga mwingi. Naomba nikwambie kitu kimoja. Hii ni Jay Media. Endelea kusubscribe na kushare na kucomment ili uweze kupata habari mbalimbali. Lakini nasema Jay Media, clear choice of imagination. Thank you.